Aliyetengeneza nidhamu ya dunia kwa kuweka dini, akarekebisha nyendo za dini mbalimbali kwa kuleta Uislamu, akawaongoza Waislamu namna bora ya kuishi kidini kwa kuteremsha Qur'ani, akawaelekeza namna ya kutumia Qur'ani kwa kumleta mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake kwa Mtume Muhammad, kwa masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, mada niliyochagua ilikuwa ni dhikri. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mada hii ya dhikri kupangwa katika msikiti wa dhikri, nikiamini nitaeleweka kwa urahisi zaidi kwa kuzingatia alaka ya dhikri na msikiti huu. Kwa faida ya mwisho, tutakapomaliza mada yangu nitaizungumza katika nukta tatu, na wewe jiandae kuniuliza katika maeneo hayo matatu. Eneo la kwanza ni alaqatu baina al-insani wa rabbihi, mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na Mola wake. Mafungamano hayo tutayaangalia katika anwani ya dhikri. Nukta ya pili itakuwa anwau dhikri, aina za dhikri, na nukta ya tatu itakuwa natija tu dhikri, tija na matokeo ya dhikri. Hayo yatakuwa ni maeneo matatu nitakayozungumza katika mada yangu. Nianze eneo la kwanza, alaqatu baina al-insani wa rabbih, mafungamano na mahusiano yaliyopo kati ya mwanadamu na Mola wake. Ninaamini sote tunakumbuka safari ya mwanadamu kuja kuishi hapa duniani iliambatana na maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Baba yetu Adam na mama Hawa kuanza na kuanzisha maisha ya ulimwengu yalianza yakifatana na maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukeni nyote pamoja, wakati wote utakapowafikia kutoka dhalika ghadha illa an yasha Allah, wala isitokee ukasema nitafanya jambo fulani kesho. Kama haja yako ni kusema hivyo, sema illa an yasha Allah, akipenda Mungu utafanya hivyo, kuonyesha huna hakika na hicho unachokikusudia, hata kama umekipanga vizuri kwa kiasi gani. Mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna nafsi ya mwanadamu inayejua kesho atapata nini. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, na hakuna mwanadamu anayejua lini na wapi atakapofia. Hii ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hii ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anahitaji kuratibu na kupanga maisha yake, lakini Anakabiliwa na upungufu mkubwa wa kutojua yaliyo mbele yake. Nini cha kufanya? Anatakiwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaqatu baina al-insani wa rabbi, mafungamano yaliyoko kati ya mwanadamu na Mola wake yako hapa yanafanya asiwe na hakika ya maisha yake, lazima arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitum min al-ilmi illa qalila, ninyi wanadamu mliosoma, wama utitum min al-ilmi, hatukukupeni katika elimu. Hapa anazungumzwa aliyesoma, si ambaye hajasoma kabisa, anazungumza aliyesoma. Mungu anasema wama utitum min al-ilmi. Inawezekana ukajipima ukaona umesoma kwa kiwango cha status ya kimaisha kwenye jamii yako ukaitwa profesa. Mungu anasema wama utitum min al-ilm, hatukukupeni katika ujuzi huo unaodhani umesoma, illa qalila, isipokuwa umepata kitu kidogo sana. Wanaharakati wanasema hivi, ukianza kidato cha kwanza unasoma biology ya elimu ya viumbe hai, unamsoma mwanadamu kwa ujumla wake, kidato cha kwanza. Ukifika kidato cha tano unaanza kupangiwa combination, soma maeneo maalum, usisome mwanadamu yote, utakuwa humwezi. Ukifika digrii ya kwanza unaweza kusomea tumbo la mwanadamu au kichwa cha mwanadamu, na ikifikia siku umekuwa profesa, basi unaweza kuitwa daktari bingwa wa jicho. Mwanadamu sio jicho tu. Ulimsoma mwanadamu wote katika biology ya form 1, lakini ulipofikia ngazi ya kuwa profesa ukawa daktari bingwa wa matumbo ya kina mama. Sio matumbo ya watu wote, matumbo ya kina mama. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ujuzi isipokuwa umepewa sehemu ndogo sana. Na hiyo taaluma uliyokuwa nayo ya kiasi cha kuitwa bingwa wa kitu fulani, bado kila jambo unalibahatisha. Ninyi mtakuwa ni mashahidi. Tunazo hospitali kubwa za rufaa, lakini matibabu yanaposhindikana, madaktari bingwa wa hospitali zetu huwashauri wagonjwa waende India wakatibiwe zaidi. Wakienda India wakionyesha vyeti walikotibiwa na kupimwa wakiwa huku, daktari aliye India anasema, mbona unatibiwa kitu kingine na kile unachoumwa? Wama utitum min alilmi illa qalila. Daktari bingwa aliyekuwa hapa hakuwa na nia ya kumdanganya mgonjwa, hapana, ndicho alichokiona kwa uwezo wa elimu ndogo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo hilo akiliangalia mwingine analiona katika sura nyingine. Wataalamu wanasema hivi, tunaviona vitu na mambo kwa namna tulivyo sisi, sio kwa namna yalivyo hayo mambo. Kama mshairi anaposema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, utakuwa jicho likakataa hakuna mwanga wa jua, min ar-ramad, kumbe mtazamaji ana asili au ana chachu ya upofu inamwanzia, ama utu uzima ama presha ya macho. Kama tunkiru al-ainu dawa, kama tunkiru al-famu dawqa al-ma min as-saqam, kama vile ulimi wa mwanadamu unapokataa kutambua utamu wa maji, kumbe ni malaria tu. Kwa hivyo hatuwezi kupima maji haya si matamu kwa ulimi wako wewe. Ili ni tatizo ulilonalo wewe, inawezekana maji hayo akiyaonja mtu mwingine yatakuwa matamu. Kwa hiyo tunayaona mambo kwa namna tulivyo, hatuyaoni mambo kwa namna yalivyo. Kwa Kwa hivyo hatumkatalii daktari bingwa tulionayo, kaliona jambo kwa namna alivyo. Mgonjwa yule yule kwa ugonjwa yule yule alipopelekwa India kwa daktari mwingine akamuona anaumwa kitu kingine, sicho alisema daktari wa mwanzo. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa maarifa isipokuwa mmepewa kidogo sana. Ili kuyajua mambo katika uhakika wake, nini tunachotakiwa kufanya hapa? Ile nukta yangu wa mwanzo ndipo ninapokusudia alaqatu baina al-insani wa rabb, mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na Mola wake. Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kukuelekeza jambo katika uhakika wake, sivyo unavyoona wewe wala sivyo unavyopenda wewe. Maisha ya mwanadamu yako hivyo, tumetawaliwa na mambo mengi sana, magumu mengi sana, na yale tusiyoyajua ndiyo mengi zaidi, na yale tusiyoyaweza ndiyo mengi zaidi, lakini sisi ndiyo wanadamu. Itizame historia hii ya mwanadamu, inaanza kwa mjadala baina Allah wal malaika. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema kuambia malaika, ninakusudia kupeleka khalifa katika ardhi. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kuweka atakayekwenda kufanya uharibifu, wa yasfiku dima, unataka kuweka atakayekwenda kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, nasi tunakusifu na kukushukuru. Halikutoshi hilo? Mwenyezi Mungu alisema nini? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hayo mnayosema inawezekana mnasema, sijui kama mna hakika. Inni a'lamu ma la ta'lamun, ninajua zaidi ya hicho mnachofikiria nyie mpaka mnatia shaka. Alipomuumba mwanadamu, angalia kichekesho. Alipomuumba mwanadamu akamwambia, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, wa idh qala rabbuka, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo katika pepo hiyo, wa kula minha ragadan, na kuleni katika pepo hiyo ragadan. Kiswahili kinanikimbia kidogo, lakini Kiswahili cha kimjini, kwa raha zenu. Ragadan, kuleni kwa raha zenu. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, lakini mko mmoja tu katika kula kwa raha zenu kwenye mti huu msisogelee, mtakuwa katika waliojidhulumu. Qur'ani inaendelea kwa kusema fa azallahuma ash-shaytan fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatelezesha sheitani akasababisha watolewe pale walipowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutolewa pale ilikuwa ni sababu ya kudanganyika na sheitani, wakavunja mwiko waliowekewa na Mwenyezi Mungu. Walipotoka hapo wamepelekwa wapi? Mungu akasema ihbitu minha jamia, shukeni sasa katika ardhi. Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Huko mtakapokwenda, hapa nilikwambieni hili, mmefanya hivi, mmeona sababu hii iliyokufanya mtolewe hapa, nilikukatazeni jambo hili, hamkusikia, matokeo yake mmetolewa hapa mlipokuwa. Huko nako utakapowajia mwongozo kutoka kwangu, atakayefuata mwongozo wangu atakuwa hana shida, atakayepuuza mwongozo wangu atakuwa ana matatizo. Ulitegemea mwanadamu akiwa hapa duniani aishi vipi? Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia wakati wa mwanzo wa kuumbwa anataka akakae katika ardhi. Staili ya kumleta katika ardhi, akamwambia kaa peponi, akamwekea na mwiko. Adamu akavuruga utaratibu, akamwambia hapo sikuweke tena, ondoka kakae ardhini. Kumbe huku ndiko alikokusudia kumweka Wakati anamuumba. Alaqatu baina al-insan wa rabbi, mafungamano kati ya mwanadamu na Mola wake. Kuja hapa kukaambatana na maagizo na maelekezo yaliyo na tahadhari. Katika tahadhari, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri, atakayepuuza dhikri, maelekezo yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Wapi? Hapa duniani. Kwa hivyo, kabla ya kutajwa neno dhikri, mafungamano ya mwanadamu hapa duniani na Mola wake yanamlazimisha kukumbuka agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbuka sababu za yeye kuletwa hapa, kukumbuka kilichomfanya atolewe pale alipowekwa mwanzoni. Tunaelewana vizuri hapo? Nazungumzia nukta yangu ya mwanzo, alaqatu baina al-insani wa rabbi, mafungamano alionayo mwanadamu na Mola wake. Mpaka mimi na wewe leo tuko humu msikitini, yako mafungamano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu yalianza kwa baba yetu Adam kwa kupewa agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika pepo, akavuruga agizo lile, Mungu akamtoa akamleta hapa ardhini, akamleta ardhini na agizo, utakapofika muongozo wangu kwako, yeyote atakayefuata muongozo hatopotea wala hatopata mashaka. Sehemu nyingine hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Haya ndiyo mafungamano ya maisha ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu akiwa hapo mbinguni wakati wote ana wajibu wa kuzingatia na kukumbuka agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia yale uliyosema mwanzoni, asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu ni mambo asiyoyaweza. Hajui kesho yake itakuwa nini, hajui atapata nini. Aliyepata utajiri hana hakika kama ataendelea kuwa na utajiri, aliyekosa utajiri hana hakika kama ataupata. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu ya jumla ya wote waliopata na kukosa, anasema hivi: fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, ama mwanadamu anapopewa majaribio na Mwenyezi Mungu akakirimiwa na kuneemeshwa, mwanadamu kwa tabia yake anasemaje? Rabbi akramani, Mwenyezi Mungu amenitukuza. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Ama akipewa mtihani wa aina nyingine, mwanzo alipewa mtihani akapewa kingi mpaka kinazidi mahitaji yake, akapewa mtihani mwingine akapunguziwa, anapata chini ya mahitaji yake. Fayaqulu rabbi ahanani, Mwenyezi Mungu kanitupa. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu aliyopewa sana, sio kwa sababu kasoma, sio kwa sababu ni mzaramu, sio kwa sababu hakuwahi mjini, amepewa mtihani Mwenyezi Mungu. Aliyopewa kidogo si kwa maana ya kusoma, si kwa maana hana akili, amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu. Aliyepewa ana wajibu wa kukumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini juu ya neema aliyopewa Mwenyezi Mungu. Aliyekosa pia anatakiwa kukumbuka ni kwa namna gani kapewa neema hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa najaribu kufafanua alaqatu baina al-insani wa rabbi, mafungamano yaliyoko kati ya mwanadamu na Mola wake na nafasi ya dhikri kwa mwanadamu. Nije eneo la pili, anwa'u dhikri, aina za dhikri.
Nikashukuru kupangiwa muhadhara wangu katika msikiti wa dhikri, nikiamini itaeleweka kwa urahisi zaidi, kwa sababu hapa dhikri inaheshimiwa. Ila sitaki kusema nimekuja kama mtaalamu wa dhikri, hapana, siji kama mtaalamu wa dhikri, na nitapita pembezoni mwa dhikri hiyo ili nisiondolee uzito wake wa asili uliokuwepo. Dhikri ina namna mbili, kwa namna ninavyoikusudia kwenye muhadhara wa leo. Dhikri ya kwanza ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hiyo hiyo ya kumtaja na kumkumbuka. Hiyo ni eneo la kwanza la dhikri. Dhikri ya pili ni kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya kwanza tuiangalie kwa pamoja katika Surati Al-A'raf aya 23, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema alladhina amanu wa yatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri kwa maana ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu, wale walioamini, wayatma'innu qulubuhum, na nyoyo zao zikawa na utuvu, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ala, jueni, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, basi nyoyo hutulizana. Ili ni eneo la kwanza la dhikri katika anwau dhikri ninayokusudia, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kumtaja hivyo hivyo na kwa maana ya kumkumbuka hivyo hivyo kabla ya kufanya jambo lingine lolote. Yaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala fi hadithi al-Qudsi an Abdullah ibn Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi iliyopokelewa na iliyosemwa na Mtume Muhammad, ikipokelewa na Abdullah ibn Umar, man shaghalahu dhikri an mas'alati, man, yeyote yule, shaghalahu dhikri, iliyomshughulisha dhikri yangu, kamaliza muda mrefu na muda wote kwa kunitaja mimi, an mas'alati, kuliko kuniomba mambo mbalimbali ya shida alizonazo, a'taituhu fawqa ma utiya as-sa'ilin, nitampa mtu huyu zaidi ya wanapopewa wale wanaoomba vitu vya namna mbalimbali kwa kumtajia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tunaomba hela, tunaomba wake wema, tunaomba watoto wema, tunaomba, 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 tunaomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man shaghalahu dhikri, mwenye kushughulishwa na dhikri yangu, an mas'alati, akaachana na mambo ya kuniombaomba, ataituhu afdal mimma utiya sahilin, nitampa kilicho bora na zaidi ya kile wanachoomba wale wanaoomba vitu.